Asante sana members wa bunge ya mwananchi Jacaranda. Asante sana the president of bunge la mwananchi Kenya mzima and abroad, Mr. William Jahom. Mr. Speaker, unaponiangalia mimi si mtu wa Gen Z. I'm 32 years. Na Gen Z wanataka 18 to 25.
Hiyo ni Gen Z.
So mimi nimenelwa. And for now, Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru kwanza kwa sababu nchi yetu ya Kenya, kusema ukweli, tukiongea bila uoga, nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya.
Weni
Hiyo ndio ukweli wa mambo. Ninakumbuka wakati kampeni ilikuwa imechacha, kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanasema Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wameungana, wameharibu serikali, na mafuta ilikuwa 159. So Mr. Speaker, mimi nashindwa, najiuliza kila wakati, nimekaa kwa nyumba yangu najiuliza, baadhi ya hao viongozi ambao walisema Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wame expose serikali imeharibika, ndio wako kwa power. Leo hii mafuta ya petroli ni 179, from 159 to 100 to 202 ikashukishwa na shilingi 2 3 mpaka 172. So Mr. Speaker, right now nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya. Na Mr. Speaker, nataka niungane na ndugu yangu ambaye amekuwa hapo wa kwanza, Mr. Kimbikimbi, amesema ya kwamba ninaweza ona jua leo, mimi kama Nuru Okanga naweza ona jua leo, kesho huwezi jua ile kitu ambayo ilifanyika Githurai, watu wanatolewa kwa nyumba, wanapigwa risasi. Very painful. Very, very, very painful. Kwa nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, tuko na huzuni kabisa.
Next me.
Kwa sababu gani mimi nasema niko na huzuni? The president mwenye ako kwa uongozi wakati wa Uhuru alisema kwamba yeye akiingia kwa power ata protect mwananchi, atatolewa kwa nyumba auliwe kiunyama. Tumeona vitu zenye hatujaiona tangu tupate uhuru wa hii Kenya. Tumeona mzungu mwingine ameingia kwa power and it's not good.
Ai!
Mr. Speaker, it's not good. Hii kitu ambayo inafanyika leo hii naweza cheka kwa sababu ya kizungu yangu ya broken, but kuna mtu mahali ana understand English. Kuna mtu mahali. Natuma ujumbe kwa government yetu ya Kenya, natuma ujumbe kwa William Samoei Ruto na wale wabunge ambao walikaranga wa Kenya, come out and talk to the people.
Hizi yako sawa, si ndio? Talk to Mbafu. Talk to the people. Talk to the people.
Don't elect me.
Talk
Don't elect me, Omosh.
Talk to.
Omosh, don't elect me, bwana.
No. I'm sorry, Mr.
Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya venye Kimbikimbi amesema hapa, tuko wanted. Kuna watu wamewekwa vikundi vikundi, kama hii bunge ya Jacaranda hii, kuna watu hapo wanajulikana, na mimi nikiwa mmoja wao wenye tumesema tunaweza kuwa na nyinyi saa hii na kesho hamwezi jua kama nitaamuka kwangu, kwa sababu hii government ina target watu, ina target. Na sisi kama Wakenya, nataka niambie Wakenya, Kenya mzima na dunia ijue ya kwamba leo hii tukiondoka, wale ambao tunawacha watoto wetu watakuwa na freedom, watakuwa na freedom. Unaweza uwa Okanga, watu wezi uwa spirit ya Okanga. Kuna Okanga mwingine atachipuka. Unaweza uwa Kimbikimbi, watu kuna Kimbikimbi mwingine atachipuka. Unaweza uwa Omosh, watu kuna Omosh mwingine atachipuka. Wakina Tom Mboya waliuliwa kwa sababu ya haki. Leo hii sisi ndio wakina Tom Mboya tumechipuka.
Bwana kifo kifo kifo.
So nataka niambie government ya Kenya, murudi kwa drawing board, mchore jinsi ya kurun government. Si lazima tax itoke 16 To 22% ndio barabara zijengwe. Tumeona Mr. Speaker, nimeona huyu mbunge wa Eldoret Oscar Sudi alisema ya kwamba hiyo tax ndio inafanya barabara yenye ametengeneza yenye amesaini sijui kutoka wapi mpaka Langas ijengwe. Mr. Speaker, wakati wa Moi barabara tumeona zimejengwa. Uhuru Kenyatta, Kibaki amejenga super highway. Uhuru Kenyatta amejenga, hatujaiona expressway. Amejenga SGR, hatujaiona ushuru ya Uhuru Kenyatta imetoka 16 ama 8% penye aliacha mpaka 22%. Hawa watu wanasanya pesa na wanaweka kwa mifuko.
Point four
Mimi nataka nishukuru kwa sababu saa hii hii mambo ya jinsia si mambo ya Mkikuyu na Mluhya na Mjaluo, ni Kenya mzima. Je, nauliza William Samoei Ruto nikiwa kwa bunge la mwananchi Jacaranda kama ambassador wa hii bunge, je, ulisema ya kwamba jana kwa press ya kwamba wale watu waliandamana walikuwa majangili, matrizon? Nauliza William Samoei Ruto, matrizon walienda Mombasa, matrizon walienda Kiambu, matrizon walienda kwake Eldoret, matrizon walikuwa mpaka Western. Hata kama ni wezi walivamia every county, hata kama ni majambazi. Si majambazi tunajua wanavamia State House na wanalenga State House. Hawa majambazi waligawanyika. Hiyo Ruto aliongea hivyo ili Trump asikie amhurumie. But mimi nataka niombe Mr. Speaker, nikimalizia, tafadhali nataka yule mtu ambaye amesoma mzuri nikanushe hii maneno aongee kwa Kizungu, Trump asikize tu wa Kenya. Please. Please.
Uharakishe tena.
Naharakisha time.
We, acha ni acha.
So mimi nataka mtu mwenye anaelewa Kizungu.
Yaani umedharau kimbikimbi hajasoma. Ona ona we.
Kwani kimbikimbi alege Kizungu?
Ah, sijasema hivyo. So, Mr. Speaker, so nataka niongee hii message
He want to give this message
iende America
to reach American people,
kwa president wa America,
to the President of America, ambassadors of America,
ambassador wa America and US
and the US
Hiyo umeongea Kizungu.
na China,
and China.
wote wale ambao wanakaa nje, nchi za nje.
Everybody who is living outside Kenya.
Mimi kama Nuru Okanga,
I, Nuru Okanga,
Ako sawa, mimi sioni makosa yake. Ako sawa bwana. Uko sawa.
mimi kama Nuru Okanga,
I, Nuru Okanga, yesterday,
jana na sio jana tu peke yake, kuanzia
not yesterday only,
Yesterday but one.
juzi,
from yesterday but one,
wananchi,
the people of Kenya,
William Samoei Ruto,
William of Ruto, William
William Samoei Ruto,
Samoei Ruto,
president wa hii Kenya,
President of Kenya.
alitoa kitu ambayo inaitwa finance bill.
Igire.
Oya. Acha nisaidie
But hii ni important thing. Bwana,
Ah,
Mr. Speaker.
mimi kama Nuru Okanga,
Nuru, malizia time.
I, Nuru Okanga,
Ai!
William Samoei Ruto, president wa Kenya,
William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya,
alitoa kitu ambayo inaitwa finance bill,
he withdrew the finance bill.
na wananchi Kenya mzima
The people of Kenya, the whole country,
walisema finance bill hawataki,
they rejected the bill
na kwa sababu the president wa Kenya
because of the President of the Republic of Kenya is in power.
ako kwa power, akanunua wabunge
He bought the MPs
wakapitisha hiyo finance bill kwa parliament,
and passed the bill in parliament.
na wananchi walikuwa wameonya, kwa sababu tunapitia maisha ngumu.
Kenyans want them because we are going hard times.
Tangu Ruto aingie kwa uongozi, vijana wamekosa kazi,
Since his leadership, all youth does not have jobs.
wamesoma hawana kazi, wamama
They are educated. They don't have jobs.
Mothers, they don't have jobs.
hawana kazi, wengi wao ni masingle mother,
Most of them, they are single mothers.
Next minute na
so hawana mahali pa kukimbilia.
They don't have a place to go to.
Na walionya William Samoei Ruto
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
And they want the president, William Ruto.
Wacha nipendwe hata mimi.
hawataki hiyo kitu, akatumia nguvu akapitisha
They don't want that issue. He used power and passed the bill.
hiyo maandamano. Mliona haikuwa Nairobi peke
The demonstration you watched yesterday,
Wacha
yake,
it was not in Nairobi.
nibadilishe.
ilikuwa Kenya mzima.
It was in the entire nation of Kenya.
Jana akitokea kusema ya
Yesterday when he came out
Si wacha nataka kubadilisha hata mimi.
kwamba walikuwa majambazi,
and came and said that Kenyans are criminals, it
ilikuwa uongo,
True.
is not true. It is false.
kwa sababu hiyo kitu ilikuwa mpaka kwake Eldoret,
It was even in his home county in Uasin Gishu in Eldoret town,
kwa Deputy President Rigathi Gachagua,
in the home of Deputy President Rigathi Gachagua.
bado ilikuwa huko.
Even that was there in Nyeri.
Kwa hivyo natuma ujumbe kwa President wa Amerika
Ndio pastor.
We are sending this message.
asisikize mambo ya William Samoei Ruto,
Let him not listen to the words of the President of Kenya.
Amen.
aangalie wale wa Kenya wameuliwa.
Let him check on the Kenyans who have been killed.
Tuko na uchungu,
We are in pain.
watu wetu wengi wameuliwa,
Most of people have been killed.
Penning.
na hao ndio president wa kesho,
They are the presidents of tomorrow.
hao ndio MP wa kesho, hao ndio MCA wa kesho.
They are the future MPs. They are the MCAs in future.
So nikimalizia,
When I am concluding,
naomba the president wa Kenya
I request the President of the Republic of Kenya, let him come down.
arudi chini, asikize wananchi.
Let him listen to the people.
Moi alisema.
I resign.
Thank you very much.